Katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni ametangaza kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameanza kupendezwa na mbinu mpya ya kisiasa za naibu rais Rigathi Gachagua ndani ya serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Rais William Ruto. Bwana Kioni akihutubia washirikishi wa Jubilee mnamo Jumanne katika kaunti ya Murang'a, alitangaza kwamba mkutano mkubwa wa kusisitiza wito wa maazimio yaliyoafikiwa kwenye kongamano la Limuru 3 lililoandikwa mnamo Mei 2 mwaka 2024 katika kaunti ya Kiambu uliandaliwa katika kaunti ya Murang'a mnamo Juni 11 mwaka huu. Tangazo hilo la Bwana Kioni linaashiria uwezekano wa Bwana Gachagua na Bwana Kenyatta kuridhiana na kuungana ili kwa pamoja wapalilie umoja wa Mlima Kenya kama ambavyo wamekuwa wakishinikizwa na wadau wa siasa za eneo hilo wakiwemo mzee wa Agikuyu, Aembu na Ameru. Bwana Gachagua ametumia muda wake mwingi wa Mei mwaka huu akiomba msamaha hadharani kwa familia ya hayati Mzee Jomo Kenyatta kutokana na siasa za kuidunisha na kuikosea heshima na hadhi katika kampeni za kabla ya uchaguzi wa mwaka wa 2022. Rais Kenyatta wakati huo alikuwa akimuunga mkono kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Bwana Raila Odinga, huku naye Bwana Gachagua akimpigia debe Daktari Ruto aliyekuwa naibu rais wakati huo. Bwana Kioni alisema kwamba mkutano wa Murang'a utakuwa wa kuzidisha nduru kwamba serikali ya Kenya Kwanza inawafuta kazi watu wa kutoka eneo la Mlima Kenya kwa msingi kuwa walikuwa wamepewa hadhifa hizo na Bwana Kenyatta. Aliongeza kuwa sasa Bwana Gachagua ametambua na kuonekana kutubu. Bwana Kioni hata hivyo alisema, hii haimaanishi kwamba sisi tumegeuka kuwa mashabiki wa Bwana Gachagua akiwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, yeye uchu wa kuwatoza raia ushuru uliopitiliza. Bwana Kioni alisema ana imani serikali ya Kenya Kwanza isipojirekebisha kwa kujali maslahi ya raia, basi itakuwa rahisi kuondoka mamlakani katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027. Nikiripotia stesheni ya Simon Mark TV kutoka hapa kwenye mtambo wa YouTube, kikuomba kwa unyenyekevu ubonyeze kidude cha subscribe na pia utufuate kwenye Facebook na TikTok Simon Mark Media. Mimi wenu Simon Mark.